Halmashauri ya manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam kesho inaanza kulipa fidia kiasi cha shilingi bilioni 14 kwa wakazi watakaoguswa au kubomolewa makazi yao kupisha mradi wa upanuzi na uboreshaji wa barabara, mifereji ya mvua ya maji taka pamoja na upanuzi wa mito, mradi unaofadhiliwa na Benki ya Dunia.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda pamoja na mstahiki meya wa manispaa ya Kinondoni Benjamin Sitta, kabla ya kuzungumza na wananchi ambao wameguswa na mradi huo, walitembelea baadhi ya barabara zitakazojengwa katika kiwango cha kimataifa, ikiwemo barabara ya Tandale Sinza Simu 2000 ambazo pia zitawekwa mitaro, taa za barabarani, lakini pia vizimba vya kuhifadhia taka. Akizungumza na wakazi wa Tandale ambao wengi wao wameguswa na mradi huo, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amesema nia ya serikali kupitia Rais Magufuli ni kuhakikisha barabara zote jijini Dar es Salaam zinajengwa katika kiwango kinachokubalika, lakini pia kupunguza msongamano wa barabara kuu katika jiji lote la Dar es Salaam.
Fahamu ya kwamba tuna mto Ng'ombe unaoanzia kule chuo kikuu katika wilaya ya Ubungo, unaenda moja kwa moja mpaka Magomeni, unaenda kuungana na ule mto Msimbazi, ni takriban kilomita 7.5. Mto huu unatakiwa kujengwa vizuri ili maji iwe historia wananchi wetu kuingia kwenye mafuriko. Kwa wananchi wote ambao mnakaa katika mazingira, mwe sehemu ya kuwezesha huo mradi uweze kwenda vizuri. Watakapoanza watawaoneni na taratibu mtakubaliana ili tujenge kwa kasi, tusaidie pia maji yakienda kuungana na mto Msimbazi. Tunatengeneza mfumo pale mto Msimbazi wa kupeleka maji moja kwa moja baharini. Na mto Msimbazi tayari kwa upande wa pili tumepata fedha zaidi ya bilioni 200 ambazo zile fedha tumezipata kwa ndugu zetu wa Japan. Zile fedha tunategemea tujenge pale mfumo wa maji taka.
Kwa nini tulikuwa tunaumia kichwa? Kwa sababu mradi huu kama mlivyosikia una faida nyingi, na kubwa kabisa inaendana na dhana ile ile mnaona rais wetu anapambana ya kujenga maflyover, ni kuboresha miundombinu ili sekta hii ya usafiri watu wenzetu wengi waitumie pasipo na misongamano ya magari. Lakini pili, kuboresha maisha ya wenzetu, kwa sababu mradi huu sio tu unajenga zile barabara, lakini barabara za kisasa zenye mifereji na zenye taa barabarani.
Aidha, Makonda amewasa wananchi hao watakaopata fidia kutumia fedha hizo katika uzalishaji, lakini pia wakijikita katika biashara ya uzalishaji mali, ambapo pia akatoa wito kwa wananchi ambao bado hawajafungua akaunti benki wafanye hivyo mara moja ili waweze kuwekewa fedha zao za fidia.
Lengo letu pia, mtakapopata hizo fedha, ndugu zangu, tuzitumie kwa manufaa ya familia na maendeleo ya nyumba zetu. Tusiongeze wake tena. Wazee wangu nawaomba sana, mmehangaika na mama yangu mpaka amefika hapo, sasa usimuongezee tena ukaanza kuchelewa kuja nyumbani. Pesa iongeze upendo wa familia badala ya kuwasambaratisha.
Mradi wa uboreshaji wa maeneo yasiyopangwa, na lengo ni mradi kutekelezwa katika maeneo ya wananchi wenye kipato duni. Katika manispaa za Kinondoni na Ubungo ni kata tatu ndizo zilizoainishwa katika utekelezaji wa mpango huu ambazo ni Tandale, Mburahati na Mwananyamala.
Makonda na Meya Sitta walikagua pia mradi wa ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami na mifereji katika kata ya Makumbusho ambapo umekamilika kwa asilimia 80 na kuridhishwa na ubora wake, lakini pia mifereji ya kisasa ambayo itawaepusha wananchi na mafuriko yanayotokea mara kwa mara katika makazi yao. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.